Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
As you know, tuko mwishoni mwa mwaka 2020. Ni mwezi Novemba, tunasubiria mwezi Disemba then mwaka uishe, na tuliahidiwa kabla mwaka huu haujaisha basi album ya Diamond Platnumz nguli wa muziki wa Bongo Flava inaweza kuachiwa muda wote kuanzia hicho kipindi ambacho tulijuzwa, lakini tuliambiwa kwamba itakuwa mwishoni mwa mwaka huu 2020, na tuko mwishoni tayari, lakini mashabiki wengi wa Diamond Platnumz hawajaona still up to now album hiyo, na hawaoni hata dalili ya kutoka kwa albamu hiyo, na wameshikwa na kiu zaidi baada ya siku ya leo Davido kutangaza rasmi kwamba anaenda kuachia albamu yake mpya siku ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020. Nakumbuka tu mwaka 2019 aliachia albamu yake mpya iliyokuwa inaitwa A Good Time, ilikuwa ina ngoma 17, na albamu hii mpya inaitwa Abettertime, ina ngoma 17 hivyo hivyo. So 17 jumlisha 17, wale watu ambao mlikuwa mkiimbii mwalimu wa hesabu mnaweza kutusaidia na kuja ngapi? 17 jumlisha 17 jamani inakuja 34. So ngoma 34 hata mwaka hujaisha. Akoza albamu yake ya mwisho A Good Time aliachia ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi Novemba mwaka 2019. Hata mwaka mmoja hujaisha anaenda kuachia Abettertime, albamu yake mpya ambayo ina ngoma 17 tena. Davido ametujuza siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti ile tracklist ya ngoma zake zote ambazo zitapatikana kwenye albamu yake mpya inayoitwa Abettertime, na inaonekana itakuwa kali kweli kweli. Kidayo ameachia album, lakini nikijaribu kuichungulia hii ya Kidayo, hii ya Made in Lagos, na nikijaribu kuichungulia ya Twice as Tall ya Burna Boy, na nikijaribu kuipimia hii ya Davido, naona balaa la Davido sio la nchi hii. Wezamini humo ndani amewashirikisha wasanii wakubwa, msanii kama Breezy, Chris Brown kwa mara nyingine tena. Kumbuka albamu yake ya kwanza A Good Time alimshirikisha kwenye ngoma ya Blow My Mind. Ilikuwa ngoma kubwa sana, sio tu hapa barani Afrika bali duniani kote kwa ujumla. Alimshirikisha kwenye ngoma hiyo na wasanii wengine kadha wa kadha. This time around pia amemshirikisha kwenye ngoma, nikijaribu kuangalia hapa ni track nambari 8, amemshirikisha Breezy kwa mara nyingine tena. So jamaa ameshamfanya Chris Brown kama mshikaji wake vile. Baada ya Davido kutangaza kuachia albamu hiyo tarehe 13, mashabiki wengi wa Diamond Platnumz, nilipitia comment pale nikaona kama kiu imeongezeka hivi na kumtaka Diamond naye bana achie albamu mpya as soon as possible. Unajua moja kati ya sifa za msanii ni kuwa na idadi kubwa ya ngoma kwenye store. Sio mashabiki wakitaka ngoma basi ndio ingie studio uanze kutunga. Inatakiwa uwe na idadi kubwa ya ngoma kwenye ghala lako la kuhifadhia ngoma. Naweza kusema wasanii kutoka huko nchini Nigeria store zao za ngoma zimeshiba na zimejaa kweli kweli, maana sio Davido tu. Mwaka huu tumeshuhudia Burna Boy akiachia albamu yake Twice as Tall, tumeshuhudia pia Wizkid akiachia albamu yake Made in Lagos na wasanii wengine kadha wa kadha wa huko nchini Nigeria. And this time around hata mwaka hujaisha, Davido pia anaachia albamu yake ya Abettertime, sio A Good Time tena, Abettertime. Na humo ndani nimekuambia kwamba amewashirikisha wasanii wakubwa kutoka kila pande ya dunia. Naomba nikutajie ile tracklist yote ya ngoma 17 ambazo zinapatikana ndani ya album ya Abettertime. Ngoma ya kwanza inaitwa Fame, imetoka na imefanya vizuri sana, mapokeo yake yalikuwa sio ya nchi hii. Ngoma ya pili inaitwa Jowo. Ngoma ya tatu inaitwa Something Fishy, yuko mwenyewe hiyo Fame yuko mwenyewe, Jowo yuko mwenyewe, Something Fishy yuko mwenyewe pia. Track nambari 4 huwezi amini, yuko na Nicki Minaj, mshindi wa tuzo mbalimbali hapa duniani, BET na tuzo nyingine kadha wa kadha. Ngoma inaitwa Holy Ground featuring Nicki Minaj all the way kutoka nchini Marekani. Davido akamatiki jamani. Anawafanya wasanii wa Marekani kama washikaji zake vile. Yaani album itapendwa sana na hisi nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha ambazo wanapenda au wanawapenda wasanii. Track nambari 5 yuko mwenyewe pia inaitwa Heaven. Track nambari 6 inaitwa Very Special, yuko mwenyewe. Nikijaribu kuangalia track nambari 8 inaitwa Shopping Spree. Hii amemshirikisha Chris Brown, Breezy, bila kumsahau Young Thug. So sio Chris Brown mwenyewe jamani, hadi Young Thug pia ameshirikishwa ndani ya ngoma hiyo inaitwa Shopping Spree. Ngoma nambari 9 Inaitwa Sunlight. Ngoma nambari 10 inaitwa Tanana. Nambari hii amemshirikisha Tiwa Savage Odo kutoka nchini Nigeria. Hawa ni wasanii wa mule mule ndani. Nambari 11 inaitwa Mebe. Nambari 13 inaitwa So Crazy. Nilikuwa sijaiona hii. Amemshirikisha Lil Baby. Huyu ni rapa kutoka huko nchini Marekani. So kuna Wamarekani kama wote humo ndani. Lakini pia Sho Madjozi kutoka South Africa ameshirikishwa kwenye ngoma nambari 15 inaitwa I Got a Friend. Au wengine ni wasanii wa mule mule ndani nchini Nigeria. Nambari 17 pia ni habari njema, msanii wetu kutoka hapa East Africa anaitwa Sauti Sol, wanaitwa Sauti Sol kumradhi. Hili ni group la wasanii kutoka hapo nchini Kenya, wanatokea hapa hapa Afrika Mashariki. Ngoma inaitwa On My Way, amewashirikisha Sauti Sol all the way kutoka huko nchini Kenya. So Sauti Sol wanatufanya pia tutembee vifua mbele kama tumepigwa ngumi za migongo. Bana, unaweza kuona ukijaribu tu kuiangalia hiyo tracklist, nahisi moto lazima uwake hapo. Ngoma zote ni kali. Yaani mimi ngoma nikiitazama tu hata jina naweza kujua hii ni kali au sio kali. Album ya Wizkid ilikuwa ina ngoma 14. Album ya Burna Boy ile Twice as Tall ilikuwa ina ngoma 15. So unaweza kuona huyu jamaa anapiga 17 17. So anamaanisha kwamba anarekodi sana, anashinda studio na ana idadi kubwa sana ya ngoma kwenye ghala lake la kuhifadhia ngoma. Sijui anatungiwa, sijui ikoje, maana mtu kutunga ngoma 40 na 34 ndani ya mwaka mmoja. Wakati wasanii wetu hapa East Africa wanatoka ngoma kamoja kamoja mpaka mwaka uishe, sio mchezo. So design fulani kama ametutisha hivi na kuona ndugu zetu wako nchini Nigeria kweli wako serious na muziki. Album kwa ndugu zetu wa huko nchini Nigeria, Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha, kidogo waga zinawapa mtonyo mrefu, waga zinawaingizia fedha kweli kweli, maana wao wameshazoea kununua, wamezoea kustream all the time. Right now sisi kama wana East Africa ndo kidogo naona tumeanza kushtuka na kuanza kununua kazi za wasanii pamoja na kustream kazi zao, lakini zamani hali ilikuwa haiko hivyo. Ebane, wewe unahisi ni muda sahihi sasa wa Diamond pia kuja na album? Maana wasanii wa Nigeria wale ambao waga wana compete na Diamond Platnumz wote wameachia album mwaka huu 2020, huku Davido akienda mbali zaidi mwishoni mwa mwaka 2019 akaachia, na mwaka huu pia anataka kuachia. So yeye kila mwishoni mwa mwaka anafunga na album. Wewe unahisi ni muda sahihi sasa wa Diamond pia kuachia album? Lakini sio Diamond peke yake, japo mashabiki wa Diamond nimeona ndio wamekuwa na kiu kubwa sana ya kumtaka msanii huyo aachie album kwa sababu hao ni washindani wake. Alikiba pia nahisi anatakiwa kuachia album, hajaachia album kwa muda mrefu sana. Harmonize ameachia album yake mwanzoni kabisa mwa mwaka inaitwa Afro East, na alitujuza kwamba anaenda kuachia nyingine yenye ngoma chache mwishoni mwa mwaka huu. Wewe unahisi ni muda sahihi sasa wa Diamond pia kuachia album? Drop maoni yako hapo chini, anasoma maoni yako muda huu. Akiona comments za watu ni nyingi, anaweza kujua ni muda sahihi sasa wa kuachia album kwa ajili ya mashabiki zake. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.